Ipo nafasi kwa ajili ya kila mmoja ya kutawala katika kila eneo la maisha, ikiwemo ni eneo la kifedha. Kutawala maana yake ni nini? Maana yake kwamba unaweza ukaamrisha wakati unaoutaka na vikawepo. Unataka fedha, unaweza ukaamuru na fedha ikaja. Haleluya! Maana yake kwamba unaanza kuishi juu ya kupungukiwa, ndio utawala. Kitu ambacho unakitawala kiko chini yako, maana yake kwamba una uwezo wa kukiongoza. Hiyo ndo hali ambayo Mungu anataka tuwe nayo. Huo ndo urithi wetu ndani ya Kristo. Urithi maanake ni nini? Maanake kwamba hiki ndicho kilichowekwa kwa ajili yako. Hili ndio fungu lako. Haleluya! Maanake kwamba ukilitaka ili fungu una uwezo wa kwenda kulichukua, lakini lazima ujue namna ya kulichukua hilo fungu. Mwezi huu utaelekezwa namna ya kulipata fungu hilo katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Andiko la nanga ni Wakorintho wa pili 9:6 hadi 8. Wakorintho wa kwanza au Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili 9:6 hadi 8. Glory to God. Maandiko yanasemaje? Yanasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu atende kama asivyokusudia, kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atwaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Tutakuwa tukijifunza njia za kuingia katika utajiri wa kifedha ama hazina ya kifedha, njia ya kupata hazina ya kifedha, gateways to financial fortune, njia za kupata hazina za kifedha. Maanake kwamba kuna hazina ambayo ipo kwa ajili ya kila mmoja aliyopo ndani ya Kristo. Kwa nini nasema hivi? Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma katika Ufunuo 5:12, haya ni mambo ambayo Yesu Kristo alichinjwa ili aweze kuyapokea haya mambo kwa ajili yetu sisi. Ufunuo 5:12, maandiko anasema wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na hekima na utukufu na baraka. Alipokea kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako wewe na mimi. Hivyo tunapokuwa ndani ya Kristo tunavipata hivi vitu ambapo ni pamoja na utajiri.